Niwahamasishe pia Watanzania washiriki kwenye mazoezi. Issue sio kushinda. Walioshiriki leo wamejenga afya zao. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kuandaa marathon hii. Lakini pia nitoe rai kwa mikoa mingine na wadau wengine waendelee kuandaa hizi marathon kwa sababu zinawasaidia Watanzania kujenga afya zao. Kwa hiyo hongereni sana kwa walioshiriki.
Je, wewe unaweza kutoa ushauri gani kwa vijana wa sasa hivi?
Niseme outing sio kwenda bar. Outing ni kwenda uwanjani kujenga afya.
Kweli?
Kwa hiyo wajitokeze wafanye mazoezi kwenye siku zao 7 za wiki. Wahakikishe wana siku 2 za kujenga afya.
Mimi nimefurahi sana kushiriki kwa maana ya mbio. Nimekimbia kilomita 5. Tunaamini kabisa mazoezi ni afya, mazoezi ni furaha. Kwa hivyo kilomita 5 hizi tumekimbia, tumekuja kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, ambapo yeye anatuhamasisha sana mazoezi kama wabunge, na mimi nikiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya Suma Fyandomo, nimeungana naye. Tulianza mazoezi tangu mwezi wa 3 mapema kabisa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ndio maana hata mwaka jana tulikuwa tumekwenda Arusha kwa mashindano, tulikuwa tunashindana kule nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Burundi, Kenya, Rwanda. Tuliwashinda. Tanzania tulichukua makombe yote. Kwa hiyo mimi ni mmoja wao wa kushiriki mashindano yale, kwa maana mimi ni bingwa wa kuvuta kamba pia. Kwa hiyo lakini mazoezi yote huwa tunayafanya.
Basi hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Mimi nafasi yangu ni kama nafasi ya 15, lakini sasa kama unavyojua kwamba hizi mbio nimejitahidi sana kufungua turbo na nimefanikiwa kukimbia kilomita 5 zote, lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwamba haya ni mazoezi mazuri sana, tukiwa yawe endelevu kwa wananchi, kwa sababu wakikimbia unajenga afya. Mimi binafsi nilikuwa na mafua makali sana, lakini baada ya kukimbia nimejikuta afya imezidi kuimarika. Lakini pia nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson. Kwa kweli hii ni hamasa kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na amekuwa mtu wa mfano kwa sababu hizi Mbeya Tulia Marathon Tanzania nzima nadhani zinafanyika Mbeya peke yake. Ni mbunge wa pekee ambaye amekuwa akienzi haya mashindano na kila mwaka akiwa akifanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu natoa wito kwa viongozi wengine waige nyayo za Mheshimiwa Spika ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Lakini pia jambo lingine kwamba mashindano haya yanasaidia pia kwenye kujenga miundombinu kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hasa kwenye jiji la Mbeya ambako Mheshimiwa mbunge ni Mheshimiwa Spika ni mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini. Kwa hiyo atatumia hizi pesa pia kwenye kujenga miundombinu kama vile ya afya, miundombinu ya elimu na kuwawezesha vijana kwenye masuala mbalimbali ya ujasiriamali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwapongeze sana waliojitokeza kwa wingi kuja kuungana na sisi katika mkoa wetu wa Mbeya, wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadau mbalimbali kutoka Tanzania nzima ambao wamekuja kutuunga mkono. Mimi nasema mwakani tena tunawakaribisha kwa wingi zaidi ili tuweze kufanya hii kazi vizuri zaidi na tuweze kuleta tija kwenye jamii.
Sana Wasafi.
Kwanza niseme kwa mwaka huu imekuwa ni mwaka wa maajabu sana.
Asanteni sana Wasafi Jogging, asanteni sana Wasafi Jogging.
Tulia Marathon kwa awamu ya 3 mpaka ya 4, mimi nimeshiriki ni ya pili, lakini imevunja rekodi.
Tunashukuru kwa kuja. Naomba hapo lango kuu tafadhali. Naomba lango kuu hapa bado wachezaji wanaingia.
Kwanza kwa wingi wa watu, lakini kwa wingi wa hamasa wa vijana.
Naomba kusiwe na movement hapo lango kuu tafadhali.
Lakini vile vile nimeona na wingi wa waheshimiwa wabunge walivyo respond kutoka Dodoma kuja hapa, wameingia usiku, tumewapokea na sisi ambao ndio wenyeji wa mkoa wa Mbeya tumefurahia sana kupata wageni hao.
Naomba skauti, watu wa usalama tusaidiane. Hapo lango kuu tafadhali, naomba kidogo kuwe na usalama hapo.
Lakini kwa Tulia Marathon ya mwaka huu imevunja rekodi, nimefarijika sana.
Lango kuu hapo tafadhali.
Mimi mwenyewe nimekimbia kilomita 5, tulikuwa tunakimbia na Mheshimiwa Dr.
Tafadhali lango kuu hapo.
Tulia na nimekuwa mshindi wa 3.
Naomba kuwe na, naomba watu wa usalama tusaidiane hapo lango kuu
Utofauti gani hasa umeufurahia safari hii?
Utofauti tunaofurahia safari hii kwa sababu hatukuwa tunakimbia ile sana, lakini angalau tulikuwa tunafanya kama ile jogging ya kukimbia kidogo kidogo pole pole.
tafadhali. Watu wa usalama. Ngoja kwanza vilabu vya jogging tuweke sawa. Naomba watu wa usalama tusaidiane hapo lango kuu kusiwe na
Tumezunguka jiji la Mbeya na tumefanya vizuri sana.
Na mnawaambiaje waheshimiwa ambao hawajatokea kwenye mashindano hayo?
movement. Bado wachezaji wanaingia. Lango kuu hapo tafadhali, naomba tuweke ustaarabu.
Waheshimiwa ambao hawajatokea kwenye mashindano haya, mimi nasema labda wamemisi kitu kikubwa sana.
Vilabu vya jogging naomba tukipata nafasi basi
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilimisi ile ya mwaka juzi, lakini mwaka jana, mwaka huu angalau nimeshiriki, nimeona kwamba kuna utofauti mkubwa sana.
twende juu kule.
Hii ya mwaka huu imevunja fola. Na waasi sana waheshimiwa wote ambao hawakuja, mwaka kesho ikitokea Dr.
Tafadhali. Naomba watu wa usalama tusaidiane hapo, watu wa usalama tafadhali.
Tulia ameandaa tena, tufike kwa wingi kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo ambalo linaweka afya kwa ajili ya miili yetu sisi wenyewe.
Naomba tusaidiane watu wa usalama hapo tafadhali.
Unaiambia nini jamii ya Songwe, jamii ya Dodoma mnapofanya bunge na Watanzania kiujumla juu ya Tulia Marathon?
Lango kuu hapo naomba kuwe wazi. Wachezaji bado wanaendelea kuingia.
Mimi mwenyewe hapa niko kuiga. Kuna uwezekano mkubwa na mimi mwakani nikaandaa kwa mkoa wa Songwe. Na hivi najaribu kumuona, nitakaa na Dr.
Wachezaji
Tulia nione kwa mkoa wa Mbeya kweli nimeshaenesha sana, na hii imekuwa kama vile ni ya kitaifa.
Na mimi leo nimefanikiwa kupata medali, nimekimbia kilomita 5
wanaendelea kuingia. La sekondari Oleza, lakini pia Na nadhani katika watu 20 bora pale na mimi nilikuwepo.
Programu hii ya Mbeya Tulia Marathon misimu kadhaa iliyopita.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mbio zimeenda vizuri, tulijiandaa kwa muda wa kutosha.
Lakini asante sana pia kwa Mbeya Cement.
Kwa hiyo tumekuja leo, tuko Mbeya nyumbani kumsupport dada yetu Dr.
Ukitaka kujenga hivi sasa basi fikiria kujenga na Mbeya Cement, sio kitu kingine.
Tulia Ackson.
Lakini pia tunao NIC, shirika la bima la taifa, ambayo hivi sasa hao ni mabingwa na wakongwe wa huduma za bima nchini na ni wadhamini muhimu wa Mbeya Media Marathon 2022.
Ni jambo jema na watu wameshiriki kwa wingi, tunajivunia kwa kweli. Ni jambo jema. Kwanza michezo inaleta urafiki, inaleta undugu. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa kwenye tukio hili muhimu la Tulia Marathon.
Unapozungumzia NIC, shirika la bima la taifa, wanakuambia hivi sasa linda chombo chako cha moto kwa kukata ambayo inaitwa Super Flex, ujipatie
Na mbio zijazo najipanga kukimbia kilomita 42 na nitahakikisha nazifika.
Umejisikiaje baada ya kukimbia hizi mbio za kilomita 5?
mafuta bure kabisa hadi lita 100.
Nimejisikia niko fiti, mwili uko vizuri kabisa.
Wako hapa NIC, unaweza ukaona pale namna gani ambavyo unaweza ukakata.
Kwa hiyo ni jambo jema, michezo ni afya.